Bana, nyota ya msanii Harmonize imezidi kung'ara daily. Hey, Harmonize ameonekana ni msanii ambaye anapendwa sana, si wananchi tu, hata serikalini pia viongozi wengi wanampa big up sana, au sio?
Yeah, kama ukizingatia Harmonize sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, na ni msanii ambaye siku zinavyozidi kwenda anazidi kupata connection mpya nje ya Tanzania.
Eh, ndio, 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 eh,
Na ikumbukwe hapa juzi kati tu aliyekuposti picha yake akiwa na Wizkid, mwanamuziki tunaposema namba moja kwa sasa hivi barani Afrika, unamzungumzia Wizkid, ameweza kuposti picha na akasema kabisa kama kuna kitu kinataka kuja hivi.
eh, Wizkid, eh, Wizkid ni msanii ambaye mkubwa sana.
Yeah.
Kitu fulani hivi. Alafu kuna chengine nimesikia kwamba kuna wimbo unaweza ukatolewa hivi karibuni unaitwa Uno.
Hiyo uno yani hiyo kitu ipo na muda wote nahisi itakuwa jamaa anaweza akaiachia, maana amekuwa Harmonize anakuwa ni mtu wa matukio na mtu wa surprise, kwa surprise watu.
Hujasikia hicho kitu? Eh, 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 ah. Ni mtu wa ndio surprise nini anakuwa yani watu wengi hivi huoni kama Harmonize sasa hivi watu wanamkubali sana?
Harmonize yuko vizuri mzee.
Eh?
Harmonize anajua na watu wanampenda, na kama unavyomjua Harmonize ni mtu fulani anajua kujibrand mwenyewe, kujitengeneza.
Eh. Mm. Ya, ndio, ndio.
Yeah, na sasa issue ni kwamba lengo kubwa leo kuna tukio ambalo limetokea ambalo watu wengi wanajiuliza Tanzania imekuwaje?
Mm, mm, mm. Ndio. Wanajiuliza sana imekuwaje Harmonize?
Bwana, Clouds Media wameposti picha ya mwanamuziki Harmonize wakimtaka kuwa watu wamsapoti katika tuzo za Afrima, watu wampigie kula ili mradi Harmonize aweze kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora barani Afrika. Unaweza ukajiuliza kitu labda ni kwamba Harmonize alikuwa hapo zamani alikuwa akiunda katika kundi la wasanii ambao wanatoka katika lebo ya Wasafi, na Clouds kama inavyojulikana ni kwamba inasemekana kuwa wana uadui na Wasafi.
Ya. Mm, mm. Ya, Wasafi ya. Mm. Wana uadui. Eh. Na hiyo imechukuliwa kwamba wasanii wa Wasafi yani hawapewi sana support na Clouds.
Yani nyimbo ambazo zinatokea huko huwa hazipigwi kule upande wa kule.
Hazipigi Clouds wala Wasafi hazipigi za Clouds.
Lakini watu wanajiuliza ni kwa nini Harmonize sasa hivi baada ya kusemekana kuwa kujitoa Wasafi amekuwa Clouds ameweza kuposti picha yake.
Yeah. Mm, mm, mm.
Kuna kitu gani hapa?
Kuna kitu gani? Bana, kupostiwa picha Harmonize na Clouds, mi naona ni kitu ambacho kidogo mashabiki imewashtua.
Na ni kwa mara ya kwanza, yani hii ni kwa mara ya kwanza lazima igonge vichwa vya watu, kwa sababu kama inavyojulikana ni kwamba kulikuwa na kabifu bifu fulani, yani ni bifu ambayo ilikuwepo, lakini leo inaonekana Clouds kama anakuwa kuna kitu, mimi nahisi kuna kitu ambacho kinakuja kutokea mbele.
Eh. Eh. Kabifu Kuna kitu Au wanataka amshushe mzee baba Diamond Platnumz.
Hii sio, sidhani, lakini sasa hivi kama unavyoangalia ni kwamba Harmonize kwenye kiki yuko kwenye chati, Diamond yuko kwenye chati, na msanii ambaye alikuwa akifananishwa sana na Diamond Platnumz alikuwa ni Alikiba.
Shangaa kumbe wameamua kuungana. Eh. Mm. Eh. Eh.
Lakini Alikiba sasa hivi inaonekana kama nguvu inapungua hivi.
Alikiba yao. Nguvu inapungua.
Umeona?
Mm.
Inapungua na mtu ambaye Alikiba, lakini Harmonize anaonekana zile mbwembwe zile ambazo zina nini zile.
Mm, mm.
Kwa hiyo nahisi kama kuna kitu ambacho kinataka kumtengeneza Harmonize kuweka ule ushindani zaidi kati ya Harmonize na Diamond.
Eh. Unajua Harmonize, mi naona sasa hivi Harmonize anaangalia sana soko lake linaendaje.
Yeah.
Umeona? Na juzi kati tu hapa tumeona kwamba Magufuli mwenyewe alimsifia Harmonize na kusema kwamba angetamani hata Harmonize achukue ubunge wapi? Tandahimba pale agombee ubunge, au sio?
Yeah.
Na hicho kitu kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila sehemu kinaongelewa Harmonize awe mbunge wa Tandahimba, awe mbunge wa Tandahimba.
Yeah.
Watu wengi sana wanaongea hicho kitu. Kwa upande wako wewe unaonaje Harmonize kuwa mbunge?
Ubunge kusema kweli, sheria ya Tanzania
Eh.
sijajua inasema vipi, labda inaangalia umaarufu kwenye ubunge au inaangalia elimu.
Eh. Mm. Eh.
Lakini kwenye upande wa elimu sidhani kama Harmonize ana ile elimu zaidi ya kuweza kumfanya yeye akaingia kweli bungeni.
Ndio.
Bado sijalia kwenye hilo.
Kwani kuwa mbunge ya elimu yako ishie darasa ngapi ili uwe mbunge?
Nahisi kidogo kwenye form 4, ila uwe na cheti kizuri.
Uwe na cheti kizuri. Maana Harmonize hana cheti kizuri.
Sidhani.
Anacho bwana, anacho bwana.
Sidhani.
Unajua Harmonize anaweza akagombea ubunge lakini sijajua, lakini hiki kitu kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, na jana Harmonize naye ameposti akisema mheshimiwa, swala lako, ombi lako nitalifanyia kazi.
Yeah. Mm, mm. Ombi la mheshimiwa atalifanyia kazi eti.
Atalifanyia kazi. Kwa hiyo inamaanisha
Na turudi kidogo kwenye Clouds Media, au sio?
Yes.
Tumeona katika ukurasa wao wa Instagram wamempost Harmonize na kuna baadhi ya comment nyingi pale zimeweza kujitokeza, umeona.
Kwa upande wako wewe hiki kitu unakizungumziaje?
Mimi kusema kweli naona ni kitu kikubwa sana kwa sababu hata kama kuna beef kati ya media na media, ila haikufanyi wewe msanii fulani usigonge nyimbo zake, kwa sababu kumsupport ni kwamba sio kama umemsupport yule, maana yake umeisupport taifa. Umeona? Kwa sababu maana yake umeisupport Tanzania, na hichi kitu ni kitu ambacho ni cha Tanzania. Yaani anaposhinda Harmonize ni kwamba imeshinda Tanzania. Umeona? Kwa hiyo nahisi Clouds Media watakuwa wameichunguza hii, wameiangalia hii na kuona kuwa ni kitu ambacho kukaa hivi bila kugonga nyimbo, kutokusupport ni kwamba inashusha muziki wa Tanzania.
Ndio.
Hata wewe wenyewe pia brand yao inazidi kupromoka. Kwa hiyo kumsupport Harmonize ni kwamba ili mradi kuonekane kwa Tanzania kuna watu ambao wanaweza wakaliwakilisha vizuri taifa, tukaonekana Tanzania tuna wasanii wengi wakali kama kitu kama hivyo.
Wanaweza wakaliwakilisha vizuri taifa. Na.